Umesikia tunafunza hapo vijana wako. Tumefunza, tumefundisha vizuri kwanza.
Iko ndani uongo mingi.
Asante. Hiyo uongo ndio nataka kuuliza. Uko na swali la kutuuliza mzee wangu?
Ya.
Haya, uliza.
Swali langu la kwanza.
Naam.
Sisi wa Kristo tuna imani Mungu aliandika Biblia kupitia kwa watu kama Yeremia, Isaya na sijui Korani iliandikwa na nani.
Naam. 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 Kweli. Oh. Kwanza mimi ningependa unitolee ushahidi kwa Biblia kwamba wale walioandika waliandika kupitia kina Yeremia, wakina Isaya, alafu mimi nitakuonyesha nani ameandika Qur'an.
Mimi nimekuuliza tu swali.
Naam.
Hakika mimi nimebelieve katika Biblia. Mungu alitumia kama Elia, Isaya kuandika Biblia.
Ni kweli.
Na mimi nimekuuliza tu swali, Korani nayo iliandikwa na nani?
Mpe huyo sasa. Mpe. 80:11 Qur'an. Nani aliandika Qur'an?
80:11 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
80 11.
11.
Inasema hivi? Sivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha.
Kwanza Qur'ani ni nasaha na ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika.
Yule anayetaka atawaidhika,
Asiyetaka basi mwachilie mbali.
Yule hataki shauri yake.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Nini? Kwanza Mwenyezi Mungu anasema ni mawaidha ambayo imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika,
zilizoni mikononi mwa malaika,
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mpe. Mzee, umesikia nani ameandika Qur'an?
Hapo wameandika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani hao?
Kama Yeremia na Isaya.
Hapana, malaika ndio wameandika, hao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Walipitia kwa mwanadamu au malaika wenyewe ndio waliandika?
Malaika ni waandishi wa nani?
Wa Mungu.
Ina maana malaika Mungu anawaambia, alafu wanafanya nini?
Wanaandika.
Ehe. Baada ya kuandika wanatuma ufunuo kwa nani?
Kwa kina Yeremia na Isaya.
Exactly. Allahu Akbar. Swali lingine mzee wangu.
Nina swali lingine. Nataka tuongee mbinguni. Walituambia katika Biblia
Naam.
ya kwamba Mungu aliumba vitu huko mbinguni vikawa vizuri
Kweli.
Vikampendeza malaika huko mbinguni. Mungu hakuumbako kitu kibaya. Hakika Mungu bila alipendezwa na vitu vizuri huko mbinguni.
Swali lako.
Malaika walikuwa wanamwabudu.
Swali lako.
Hakuna mahali wamesema Mungu aliandika kitu kibaya mbinguni, si sawa?
Swali lako. Swali.
Na kuuliza swali. Huko ulisikiaka ati Mungu aliumba kitu kibaya huko mbinguni?
Sijasikia.
Very good. Huyu Lucifer wakati alianza kuasi Mungu, hiyo roho mbaya na kitu chafu ilitokea wapi mbinguni? Usiongee hapa duniani, mbinguni ndio nataka Mungu akuumbako hiyo, hiyo haikuwako umeitika. Hiyo roho mbaya ilitoka wapi ndio Lucifer akakasifu Mungu?
Haya. Hiyo mpewe mwalimu swali. Mpewe mwalimu. Mwalimu Yusuf, swali limesimama. Huyu Lucifer huyu. Nasema Mungu hakuumba kitu kibaya. Mungu aliumba kibaya. 3:38 Maombolezo ya Yeremia. Kibaya na kizuri chote kinatoka kwa Mungu, ni katika nguzo za imani.
Tatu.
Heri na shari zote zinatoka kwake.
Mwalimu, tatu ngapi?
3.
8 Maombolezo ya Yeremia.
Maombolezo ya Yeremia.
Ndiyo.
Maombolezo ya Yeremia.
Maombolezo.
Maombolezo.
Yeremia, alafu kuna kitabu kinaitwa Maombolezo.
Sawa sawa.
Unajua ukisema maombolezo hapa anasikia raha, maana hii area Western ndio maombolezi hufanywa. Subhanallah. Ukisikia mtu amekufa wengine wanashangilia, watalia mpaka wale ambao sio familia ya marehemu. Hatari! Kuwe ni Waislamu bana. Uislamu ndio unawaelekeza mambo mazuri. Wanalia huku wakila mnofu, wanakula nyama za marehemu. Na hata hajui nani kafa, hata aliyekufa hana habari naye, hata hajui ni nani. Inaitwa Western. Teremka chini
Mwalimu, ni maombolezo ngapi? Nikumbushe tena.
3:38.
3:38.
Ndio inasema nini?
Inasema hivi. Je, mzee wangu sikiliza.
Aha.
Je, katika kinywa chake aliye juu
Ndio, katika kinywa chake aliye juu, yani Mungu, hayatoki maovu mpe.
hayatoki maovu na mema?
Kumbe kwa Mungu hutoka maovu na akatoka nini? Maovu yanatoka kwa nani? Mzee, maovu yanatoka kwa nani?
Hey, soma hapo vizuri.
Soma vizuri. Wewe vipi?
Tusome pamoja mzee.
Huyu mzee tunamsilimisha, alafu ananipatia msichana mmoja naitwa Mulamoa huku.
Kabisa.
Ndio.
Alafu naenda shamba hoho.
Twende.
Inasema, je, katika kinywa chake aliye juu
Ndio. Eha. Je, katika kinywa chake aliye juu
hayatoki maovu na mema?
hayatoki maovu na mema? Mpe. Kwa Mungu hutoka maovu na yakatoka pia nini?
Sijui hiyo Kiswahili nimesikiaje. Imesema kwa Mwenyezi Mungu haitoki maovu na mema.
Yaani hiyo ni kama swali, si hutoka maovu na mema? Na ndio nasikia kwamba kwa Mungu kunaweza toka roho njema na kunaweza toka roho mbaya. Yote ni mali ya Mungu. Mpe huyo maiki. Walawi 16:14.
Walawi 16:14.
Ndio. Safi.
Walawi 16.
Walawi 16:14.
Walawi 16:14.
Ndio.
Inasema hivi 16:14 Walawi.
Inasema nini? Ndio.
Kisha watatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki na mbele ya kiti cha rehema, atakinyunyizia ile damu kwa kidole chake mara saba.
Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio.
Kisha atamchinjia yule mbuzi wa saba katika wa saba.
Ndio. Ndio. Andiko limenitoka kidogo, linasema kwamba kwa Mungu roho njema na roho mbaya zote zinatoka kwa Mungu. Yeye Mungu ndiye anaumba roho mbaya na ndiye anaumba roho njema. Ndio nasikia leo hata shetani mwenyewe Ibilisi maluni ameumbwa na Mungu. Upepo unapita leo, ni neema ya mvua hapa Kimilili. Kwa hivyo naona ni kama mvua imekaribia sana, nadhani sijui wenyeji mnaonaje? Mimi naona kama hii mvua inanyesha, ishafika already. Mzee wasemaje? Hiyo mvua unaionaje? Tuendelee ama tu?
Unajua sisi katika jina la Yesu Kristo tunasema mvua isimame na kusikia neno lake. Kama mna imani ya fukufuku ndio mvua inyeshe, lakini mimi niko na ndani ya Yesu Kristo, nasema katika jina la Yesu Kristo na mvua ikasimame na neno lako likatawale mji wa Kimilili. Bwana asifiwe.
Mzee wangu, jina la Yesu Kristo haliwezi simamisha mvua hapa. Mpe huyo maiki,
Kwa mimi nimebelieve
haiwezi. Msomaji, Biblia ya Kiafrika, jina la Yesu Kristo litasimamisha mvua?
Mwalimu,
Hata afadhali ungesema jina langu hapa, nikisoma Alamnashra naweza soma ikasimama, lakini jina la Yesu hapa halisimamishi mvua.
Muko hapa.
Hata mvua ndio hiyo.
I'm here.
ngoja kidogo mzee.
Protect Jesus.
Soma hiyo ikiwa ya mwisho, kwa sababu hakuna haja ya kuriski.
Akushindwa wafuasi kumtoa pepo.
Ehe, ndio.
Unatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina lake Yesu,
Ehe, miujiza haitendeki kwa kulitaja jina lake Yesu.
au kwamba na madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa na Yesu.
Ndio. Ehe, ndio.
Aidha kwamba miujiza Inayokemewa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waafrika tusiwe wepesi wa kudanganyika.
Unasikia? Kwa hivyo jina la Yesu haliwezi kutenda chochote.
Hadi stima.